Na kaka yake Feisal Feitoto. E bwana, msala ambao umetokea juzi kwa ndugu yako Feisal Salum Feitoto baada ya rufaa yake na shirikisho la soka la mpira miguu Tanzania TFF kutupiliwa kando, ni moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo kubwa sana, swala hili ambalo limetokea kwa Feisal Salum na TFF wamemwamuru akae mezani na klabu yake kwa sababu wao walishalimaliza. Kwanza hili vipi kama kaka wa Feisal Salum?
Ni kweli hilo swala nililisikia juzi kwamba wanaongelea kwamba wamelitupilia ndani hiyo rufaa ya kijana wangu kwamba wao wanataka malizane na Young Africa. Lile swala kikwetu kama family limetutia sintofahamu kwa sababu ukiangalia ile ni shirikisho la mpira Tanzania, inapaswa ile kesi wao wamalizane nao, tujue kwamba Yanga wao hatima yao na kijana wetu ikoje. Sasa kijana alikuja na akatuambia kwamba ni kweli wametupilia ile mbali ile rufaa yake ambayo kwa sababu yeye mwenyewe anataka kufanya termination ya mkataba wake na Young Africa, lakini Yanga wanang'ang'ania kwamba kijana arudi waongee. Kinachopaswa kiongelewe pale TFF ndio hicho hicho ambacho watakachokiongelea huko wapi katika meza zao. Wao wanachopaswa tu waje kama hao na viongozi wao na manini na management yao waje tu pale TFF, watu wamalizane pale. Kwamba kuongelea hiyo pande mbili zipo, pande za Feisal Salum na pande za Young Africa, ili tujue hatima ya kijana. Kwa hiyo ukisema waende kule nini Feisal aende kule Yanga akaonge nao, mimi naona si haki kwa sababu swala limepelekwa TFF, na ingekuwa swala hilo alihusiani na mambo ya TFF tungeenda direct na Yanga tukazozana nao, lakini swala limeenda direct na kwa TFF kwa sababu wao ndio shirikisho la mpira Tanzania na ni shirikisho ambalo linadili na kesi ambazo baina ya mtu na klabu au baina ya klabu na mtu au baina ya mtu na mtu. Kwa hiyo sisi hii kesi ilipokuwa ni baina ya mtu na klabu. Sasa kama kesi ni baina ya mtu na klabu, nyinyi kwamba mnapaswa kusuluhisha hii kesi, ndio maana tukaja kesi tukairipoti kwenu, na nyinyi mkitoa ripoti kwamba hilo swala likamalizwa na Yanga, ni haki kwamba swala hilo limewashinda, na kama limewashinda mtu anaweza akachukua hatua za kwenda juu. Ndio maana huwa tunashauriana aende kwenye hatua za kwenda kasi ili tupate ufumbuzi wa hii kesi, kwa sababu inaonekana kesi yao imewashinda kinamna moja au nyingine. Wao kwa hiyo Yanga wao wanapaswa tu kuja ili wamalizane na kijana ili aendelee na karia yake kuliko kumzungusha zungusha namna ile huku muda unaenda alafu wanampoteza katika direction ya mpira.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania linasema kwamba mkataba uko wazi na mkataba ukisha saini umesaini. Feisal ana makosa kwenye huu mkataba kwa sababu yeye bado ni mali ya Yanga. Unavunjaje mkataba au unakaaje hivi hivi nje ya uwanja utaki kusogea klabuni wakati klabu imekuhitaji wewe, unakataa ikiwa na mkataba? Wanakwambia Feisal ndio mwenye makosa na sio Yanga.
Sawa, Feisal mwenye makosa, lakini kwenye mikataba kuna vipengele. Mtu hawezi kufanya kitu pasi na kusoma kipengele na kujifanyia. Feisal kipengele chake kitaka kuvunja mkataba alipe mshahara miezi mitatu. Umeelewa? Na kiasi cha pesa taslimu shilingi milioni 100. Amefanya kitu hicho. Ametumbukiza katika akaunti yao, pesa wameirudisha. Kwamba ni bimaana kwamba inamaanisha kwamba walichokiweka katika vipengele vyao hawakifati. Hilo ni moja, nao atakiwa angalie hoja katika hoja zao. Sawa, yeye amefanya makosa katika hivyo hiyo vipengele vya nini vya mkataba wao. Kwa nini nyinyi msingemwambia bana, kutokana hivi umefanya jambo hili?